Ndio maana kusema kutiba alaikum sawm, sawm ni kitu cha muda mfupi, lakini siyama ni kitu endelevu, asubuhi mpaka jioni, au kuishi maisha ya kisaumu ni kitu endelevu. Kutiba alaikum siyam. Akapunguza ukali kidogo, kama kutiba ala alladhina min qablikum, hivi tulivyokufardishieni kama waliopita kabla yenu nyinyi, japokuwa waliopita kabla yetu sisi saumu yao si kama sisi. Watu wa zamani walikuwa mtu anafunga mkate tu au anafunga maziwa tu au anafunga sijui chapati tu, si saumu kama hizi za leo. Saumu waliokuwa wanafunga kabla yetu sisi walikuwa watatu tu, alikuwa Nabii Musa alayhi salam, Nabii Idris, Nabii Eliyasaa, na hao walikuwa wakifunga saumu za wisal. Bado huwezi kukompea na sisi, maana Nabii Musa alikuwa akifunga siku 30 bila kufuturu, na hata mtume hizi saumu za wisali alikuwa akifanya, na hata Makuraishi si kwamba saumu zimeanza leo, walikuwa wakifunga kama ile Ashura kabla ya Mtume Muhammad, walikuwa wakifanya vitu kama hivi, wakiadhimisha miezi mitukufu ndani yake.